Mnapoteza muda hapa toka asubuhi. Si jibu umetoa hapa. Kristo ni jina. Sasa mnavyowadanganya hawa ni dini. Hawa jamaa vipi hawa? Kristo ni jina. Haiwezekani duniani jina la mtu likawa dini. Impossible. Impossible. Alafu anauliza Muhammad kamsimisha. Kwa nini mnaenda kumpiga mawe? Kwani Yesu hakupigwa mawe? Nyinyi wa Kristo, Yesu hajapigwa mawe? Alafu kisha silimu ile sifa yako ya kwanza unaacha. 6:70 Yohana. Nauliza B. 6:70 Yohana.
Yesu akasema,
Je,
mimi sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu ni shetani?
na he Na mwanafunzi wa Yesu mmoja alikuwa shetani. Mlikuwa hamjamuona huyu? Huyu hamjamuona au? Hamjamuona. Sasa kwa kuwa mmemaliza kusema Kristo ni jina, 11:29 Mathayo, conclusion na conclude.
11 Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
29 Mathayo. Naam, safi. Ni nani? Yesu anasema tujifunze kwake kwa kuwa ni mpole na mnyenyekevu. Naomba aya kwenye Biblia. Yesu kasema jina langu ni dini.
Jina langu.
Naomba aya kwenye Biblia. Yesu anasema jina langu la Yesu au Kristo ni dini ya Mungu.
Takbir.
Dakika zangu hazijaisha, dakika zangu hazijaisha. Kwa kuwa Kristo ni jina na Yesu kasema tujifundishe kwake ili mtukonvinsi sisi tuwe wa Kristo. Naomba aya Yesu alivyosema katika Biblia kwamba jina langu Kristo ni dini ya Mungu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallallahu ala Muhammad. Ndio Profesa Habibu Othman Mazinge. Kwako mwenyekiti mwenza.
Asante.
Kwanza Mazinge aliuliza swali na akatoa aya. Usipokuwa makini kusikiliza utashangaa. Alisema hivi katika Yohana 4:25, yule mwanamke anamuuliza Yesu, mwanamke Msamaria, tunajua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo. Kwa hivyo yule anayekuja ndiye anayeitwa Kristo. Yesu akasema anayesema nawe ndiye. Kwa hivyo Kristo ni Yesu. Na Yesu anasema 14:6 anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hivyo wale wanaomfuata Yesu wanamfuata Kristo. Hivyo wanaitwa Wakristo kwa kuwa ni wafuasi wa Kristo. 5:7.
5:47.
Ndio.
Na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa,
Na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa, yani watu wa Injili, Kumbe wafuasi wa Yesu ni watu wa Injili, wanaitwaje?
yani watu wa Injili, wa Kristo. Wa Kristo.
Kristo ni nani?
Yesu.
Basi hivyo tu Mazinge ndio haelewi. Alafu Mazinge akasema kwanza amemaliza mada. Mimi hata sijui mnabaki Waislamu mkifanyaje. Huyu amesema Yesu hakumsilimisha shetani, lakini Muhammadi alimsilimisha shetani. Kwa hivyo leo ukiulizwa dini ya shetani ni gani?
Islam.
Unasema Uislamu. Sasa utatukonvinzije sisi tutoke katika imani ya Kikristo tuje kwa dini ya shetani? Inaingia kwa akili. Mathayo 4:10. Tena amesema yeye, nyinyi ni mashahidi, amesema. Si ati kwamba namuwekelea, yako hapa. Amesema Yesu kashindwa. Yesu kasilimisha, Muhammad kasilimisha shetani huyu.
Mathayo 4:10.
4:10 Mathayo.
Inasema hivi.
Ndio.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani.
Yesu alimwambiaje? Kwa hivyo Yesu alimfukuza Muhammad akamsilimisha
shetani. shetani.
Jawabu nayo. Jawabu nayo tena kamaliza. Alafu msomaji, hebu nisaidie Alulu al-Marijani.
mwalimu,
Uko naye?
Lulu.
Hadithi ya 1708. Ndio naona mtume anasema nyinyi lazima mfuate njia ya waliokuwa kabla yenu mpaka mkuwe wa Kristo, mpaka mkuwe wa Kristo. Ramadhani. Wewe unataka kuniambia unakaa dini ambayo shetani yuko ndani kabisa? Ndio unasema Allahu akbar, shetani yako hapo nyuma na yeye.
Lulu al-Marjani.
Soma hiyo. Alulu al-Marijani.
Hadithi ya ngapi mwalimu?
1708.
1700
1708. Hadithi ya 1708. Naona? Mimi jibu nimeshalitoa, jibu nimeshalitoa. Alafu kuna kitu moja nimejua leo. Unaona yule Dr. Sule, tukisema tu akae pale peke yake, atoke hapa anakushiwa. Mimi nimeshajua anakushiwa na hawa. Kwanza huyu bogo huyu. Huyu bogo ndiye anamkoshikosha, anaenda pale na wewe nakwambia hivi Sule. Tuweke hata kama itakuwa ni miezi mbili na kuja na hapa tatu.
Inasema.
Tuweke.
Ukae kando pale peke yako. Wewe nikiwa sitakubatiza uniulize wewe. Ni hao tu wanakukoroga akili. Soma hiyo.
Hadithi ya Abu Sa'id Khudri radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, wallahi mutazifuata njia za waliokuwa kabla yenu,
Ndio. Anasemaje? Ndio. Warahi, nyinyi mtafuata njia za waliokuwa kabla yenu, shubiri kwa shubiri, dhiraa kwa dhiraa, kiasi kuwa
shubri kwa shubri, dhiraa kwa dhiraa, kiasi kuwa hata kama wataingia katika shimo la burukenge mutawafuata.
mtafanyaje? Kwa hiyo Waislamu lazima watafuata njia za waliokuwa kabla yao, shubiri shubiri. Maliza.
Tukasema, ewe Mtume wa Allah, unawakusudia Mayahudi na Wakristo?
Tukasema akasema
Akasema ndiyo,
kumbe mtume alisema watafuata waliokuwa kabla yao.
ndiyo, kabla yao.
Sasa wewe niambie Sule, mtume anakwambia lazima utafuata njia ya waliokuwa kabla yenu, na ni sisi wa Kristo. Sasa mnabaki Uislamu mkifanya nini? Wanaposali mara tano kwa siku, kuna maneno lazima waseme, tuongoze katika njia iliyonyooka. Hiyo lazima mara tano kwa siku. Sasa mimi nawauliza Waislamu, mnadai nyinyi mko kwa njia iliyonyooka. Sasa mara tano kwa siku mnaomba njia iliyonyooka na mko nayo? Unaona siri, hata anatabasamu anasema na hapo ina make sense. Ni kweli. Msomaji, ukurasa wa 6 umefika.
Mwalimu, ndiyo,
Haya, hebu nisomee nisikie.
njia iliyonyooka
Sasa hapa shule hii ni Qur'ani imetafsiriwa na imemalizika kutafsiriwa. Anasema njia iliyonyooka.
ni mitume, ni mitume.
Ati wewe usome mahali ambapo nimekuambia usome hapo, isemi mtume ni Muhammad.
Inasema njia iliyonyooka ni mtume
Si mtume, ni mtume.
na Ahlul Bait
Unaona njia iliyonyooka ni Muhammad.
na watu wa nyumbani kwake.
Sasa niomba leo mtuambie, njia iliyonyooka tunayozungumzia leo ni Muhammad ama ni Uislamu? Ama Muhammad ndio Uislamu? Ndivyo. Sasa mimi naomba, kwa sababu alitumia aya akasema hii dini ya Uislamu. Kwanza kuna kitu moja katika Qur'ani 2:213 kuna kutokuelewana katika watafsiri. Ukisoma Farisi anasema watu wote walikuwa dini moja aliyokuja nayo Nabii Adam. Lakini watafsiri wengine wa Qur'ani wanasema watu wote walikuwa wa umma mmoja. Sasa tuseme walikuwa wa dini ama tuseme walikuwa wa umma? Hebu nisaidie Qur'ani tafsiri ya Barwani 2:213. Ikipatikana katika hiyo tafsiri neno dini, uje unitamkishe shahada saa hii. Boko.
2:213.
Kwanza ulikuwa mwenyekiti, sijui uligeukaje tena ukakuja hapo. Ama ndio wokofa. Soma hiyo, ehe.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Twende.
Kana an-nasu ummatan wahid, watu wote
Soma. Watu wote walikuwa umma, lakini ile ambaye Sule alisoma ilisemaje?
walikuwa umma moja moja. Watu wote walikuwa dini moja.
Walikuwa, na hiyo inasema walikuwa.
Watu wote umma moja.
Sasa tukisema leo Adam alikuwa Muislamu kwa mujibu wa mafundisho ya Dr. Sule. Sasa naomba sasa nitoe aya katika Qur'ani nimjengee hoja, akija avunje kama yeye kidume. Na nisije nikatumia kidume ikaonekana kana kwamba ni sijui ni Kiswahili. Unajua kule kwetu inakuwa na mguu mmoja, huku Tanzania iko na miguu mbili. Kwa hivyo nikitumia neno la Kiswahili linawezekana likawa kwangu halimaanishi litakavyomaanisha kwenu. Kwa hivyo mnisamehe wakati mwingine, eh? Kwa hivyo naomba msomaji unisaidie Qur'ani 62:3.
62:3.
Sasa mimi nataka nitoe changamoto katika hoja ya Sule, alafu sasa nikufundishe sasa dini wa Kristo wanayoifuata ni gani? Maana Wakristo Waislamu hapa hakuna Muislamu anajua dini ambayo Wakristo wanafuata ni gani. Hayupo hata huyu Sule hajui. Hujui. Mimi nakwambia hujui. Mnajitungia tu mambo yenu tu kwa msikiti. Sasa leo tumekuja mbele yenu tuwaambie dini yetu ni gani na ni ya Mungu. Mtoe ingine zaidi ya hiyo, kunyesha mvua ya makunguru. Soma andiko.
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao
Na amemleta. Sasa wewe ulisema Adam alikuwa Muislamu. Sasa hii aya inasema amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi.
walio bado kuungana nao, nao ndio sisi, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Nani? Waislamu. Kumbe nyinyi mlikuja nyuma. Sasa mtakuwaje Uislamu? Waislamu walikuja nyuma, tena mseme Adam ni Muislamu. Sasa hao wengine Waislamu walikuwa malaika. Sasa hiyo sasa anza kupewa ufundi na hao. Kuja fanya hivi, piga kiraka hapa. Ukiweka kiraka kwa nguo mpya itaonekana tu.
Sasa naomba unisaidie tena Qur'ani 2:62, alafu nisomee Alulu Alimarijani ukurasa wa 54. Sasa hapa ndio kinyang'anyiro kianze sasa. Unajua nyinyi mmekuja, oh, leta andiko ndani ya Biblia Ukristo ni dini. Wewe ngoja tukifika jioni. Ho, patakuwa patashika suruali kushanika. Soma hiyo.
Inasema, na katika walioamini mitume ya zamani huko
Inasemaje? Walioamini mitume zamani huko, Wayahudi walikuwa zamani, Wakristo walikuwa zamani.
na Mayahudi na Wakristo na Wasabai.
Hapo kuna Waislamu wametajwa na nani na nani?
Hakuna. Wayahudi, Wakristo, Wasabai zamani.
Sasa kwa nini nyinyi hampatikani zamani? Maneno yako hapo, anawaamini Mwenyezi Mungu kama anavyosema Nabii Muhammad. Hiyo ndio kumalizia. Sasa hiyo kusema anavyosema Nabii Muhammad haileti hoja Waislamu walikuwa zamani. Hapana. Lakini Muhammad amekuja wakati wake, anasema hao wa zamani, Wakristo, Wayahudi, Wasabai. Sasa Muhammad alipokuja sasa akaambiwaje? Qur'ani 6, Qur'ani 14:6. Sasa sikiliza tena leo nawaambia hata Muhammad mwenyewe si Muislamu.
14:6.
Na kama ni Muislamu, na kulikuwa na Waislamu wengine zamani, Dr.
6:14 kitabu ni cha Qur'ani.
Sule, dakika zako utakaporudi hapa uje uniambie ni nani aliyemsilimisha Muhammad akawa Muislamu. Sasa mimi nikisema oh, mimi Dasha nitakuwa Muislamu, mtaniambia ehe, tamka shahada, ashahadu. Sasa nani alimsilimisha Muhammad?
Ashhadu.
Soma hiyo.
Sema, je, nimfanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu
Sema Mtume Muhammad, je, nimfanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu?
ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi.
Maliza. Naye hulisha. Maliza.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza
Mtume Muhammad sema, hakika mimi Muhammad nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye Sasa kama aliamrishwa, kwa mfano leo yule rais wa hapa Samia akamwamrisha waziri wa barabara, nimekuamrisha ujenge hiyo barabara, wapi kajenga?
katika wenye kusilimu. Kusilimu.
Lazima aondoe, lazima atoe. Aliamrishwa jenga barabara, wapi kajenga? Muhammad aliamrishwa asilimu, wapi kasilimu? Nani kamsilimisha? Ukija ujibu hiyo. Sasa kama ni hivyo hajasilimu, lazima awe yeye ndiye founder, ndiye mwanzishi wa dini ya Uislamu hapa duniani. Msomaji, Qur'ani 12:19 Farisi.
Mwalimu, unaona
Sasa sikiliza, hapa tuko na habari, naomba usome aya.
12:19 kitabu ni cha Qur'ani.
Soma aya.
Ukafika msafara karibu na pale kisimani.
Karibu Huyu anayezungumziwa hapo ni Yusufu, Nabii Yusufu. Sasa nipe sababu nusuru ya hiyo aya.
Unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000.
Unaona Mimi najua Sule ni msomi. Huyu najua ni msomi. Hawa wanaweza kuja kuleta ukarabati wengine, lakini si Sule. Sule yeye kwanza ni dokta. Labda awe udaktari wake si ule wa ukweli ukweli. Lakini kama ni wa ukweli, hawezi kupiga vilaka vilaka kama wengine. Sasa sikia hapa Sule, mimi na hii inaenda na wewe kisomi. Hapa inasema unaona kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000. Kwa hivyo watu kuuzwa kulikuwa zaidi ya miaka 4000. Ehe.
Kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Aliyo Ehe.
Aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Maliza.
Alafu wakausingizia Uislamu kuwa ndio uliokuja na kuuza watu.
Kumbe kuuzwa kwa watu lakini wanazingizia Uislamu ndio umekuja na kuuza nini?
Kulikuweko, Kuuza watu.
Lakini kabla ya Uislamu miaka 4000 watu walikuwa wanafanyaje?
Walikuwa wanauzwa.
Sasa wakati huo watu walikuwa wanauzwa Sule. Miaka 4000 Uislamu hakuna, watu wanauzwa. Sasa Uislamu umekuja baada ya miaka 4000. Hiyo miaka